Wekundu. Uvimbe ulikuwepo lakini ukafanya wekundu.
Swali langu sasa, si alikuwa anampima hasa sukari nani? Yaani yule maalum kumpima sukari, yaani mwenendo wake.
Si ni sisi hapa nyumbani kwa sababu tuna mashine.
Ni yupi sasa? Ni wewe? Ni yule? Ni nani? Ni wewe. Sukari yake ilikuwa inapanda kwa kiwango gani na inashuka kwa kiwango gani?
Kipindi hiki chote sukari yake ilikuwa kama inazidi 12, kama inakaa level 10 mpaka 8. Na usubuhi inakuwa mpaka 6.
Mpaka 6. Tokea lini ikiwa hivyo?
Hii ni hali yake ya kawaida hii.
Hali yake ya kawaida.
Lakini baada ya kuumwa sasa ikawa sukari yake tulikuja kushtukia ilifika mpaka 24.
24.
Hivyo ilionekana.
Ni kipindi gani hicho cha sukari yake kuwa 24?
Kipindi ambacho miguu yake imevimba yote miwili. Na ilikuwa kwenye muda wa kwenye mwezi wa 4 kwenye tarehe kama 12 hivi. Ya miguu yake ilikuwa tayari ishavimba na ishaanza kufanya wekundu. Alafu na sukari ndio ilikuwa imepanda haishuki.
Okay.
Mpaka hiyo 24, na sisi ndio ikawa tunatia hofu kwa nini sukari haishuki. Na ndio ilipotubidi kuona ile hali yake ilivyo, twende hospitali ili tukapate.
Ni hospitali gani mlienda?
Tulienda hospitali ya Regency.
Regency.
Naam.
Mkapima nini na nini?
Pale Regency tulivyoenda, walipomwangalia miguu wakapima figo ili kuangalia labda tatizo liko kwenye figo na hiyo nini wanaita ini. Walipopima hivyo vipimo wakaona viko sawa, ila sukari nayo ilikuwa haishuki, wakamwanzisha insulin. Lakini kikubwa walichokiona pale mwanzoni ni kwa ile kuna infection ambayo inasababisha sukari inapanda na miguu kuwa mekundu. Lakini baada ya kuendelea vipimo vyao, kila dokta anakuja anatoa ushauri wake na kuangalia tatizo hawalioni, ikabidi waendelee kufanya uchunguzi. Katika kufanya uchunguzi wakatuandikia kwa tufanye CT scan. Kwenye CT scan walivyofanya wakaona kwamba lile kongosho ndio lililovimba. Limevimba sana na wakatia wasiwasi katika hiyo kongosho isije ikawa kuna maradhi ya kensa. Kwa hiyo ikabidi wafanye kipimo cha damu cha kensa. Walipofanya kipimo cha damu cha kensa wakakuta kinaitwa CA199. Wakakuta kwa ile kipimo kimesoma 2000. 2000. Alafu walivyoona vile ikabidi sasa mama wamweke kwenye insulin kama sukari ishuke ili waweze kudhibiti ile hali, kama ni kensa ama ni infection waweze kushusha. Na katika ushukaji wake wa hiyo tatizo itakaposhuka ndo wataelewa nini tatizo zaidi. Kwa hiyo wakamweka kwenye diet asile chakula ila wamweke drip tu ya sukari na ya chumvi hiyo ambayo ni ya glucose na normal saline. Lakini kipindi hicho hicho walichokuwa wanamweka walikuwa na balance ili sukari isipande na pressure isipande. Wakaendelea kufanya hivyo kwa muda wa siku 3 asile chakula ili waweze kufanya hicho kipimo tena, warudie kuangalia kwa kimeshuka kiwango gani. Walivyofanya baada ya siku 3 wakaona kuwa imeshuka mpaka 1075. Sasa walivyoona kile wakasema sasa huyu bado ndio imeshuka, lakini bado kuna tatizo, kwa sababu kawaida inatakiwa hiyo 0 mpaka 30. Kwa vile miguu sasa uvimbe ulikuwa umeshashuka kwa kutumia zile dawa zao na insulin na antibiotic, na wekundu umeshatoka, isipokuwa ilibakia tatizo kuwa ni hilo. Na sisi tulikuwa tushakaa kama wiki moja, ikabidi watu ruhusu pale, kwa sababu na sisi tuliomba turuhusiwe, wakasema hamna shida, kwa sababu ile tatizo inabidi iende taratibu, tuendelee kufanya vipimo. Na tukatolewa pale hospitali Kuja nyumbani na tukawa tunaendelea na vipimo mpaka kwenye mnamo wa tarehe ngapi hivi, Jumamosi kama tarehe 2 hivi ya Mei, tukaenda tukafanya vipimo vingine. Baada ya kutumia dawa yako dokta. Tulikutafuta wewe, tulipata kwenye YouTube kwa wewe unatoa dawa ambazo zinasaidia sana jamii ya ambayo kuhusiana na kidney pamoja na ini, hiyo liver na pancreas ambayo ni kongosho. Na tulivyoona wale watu wanavyoeleza, inabidi tukutafute wewe dokta ili tupate msaada kutoka kwako tuweze kuondoa hili tatizo. Naam.
Mwenendo wa mgonjwa ambao ni bi mkubwa, unaweza ukanipa mwenendo wake wa afya yake tofauti na mwenendo wa hospitali wa kimaabara? Maana uliozungumza ni uhalisia wa kimaabara, lakini afya yake unaweza ukanipa?
Naam, ndio. Yeye ni mgonjwa, ana sukari, ana diabetes, ana pressure na vidonda vya tumbo. Hivyo ndo anaumwa, na ilikuwa yeye tatizo hili anapata kwa sababu anakaa sehemu moja, ndio haya maradhi yote yakamshambulia. Yeye ni mgonjwa ambaye alipata katika uzazi matatizo ambayo alipata kama homa kali hivi, ikamsababishia yeye kutoweza kutembea, lakini nayo ilikuwa ni taratibu taratibu, lakini mpaka hivi sasa zaidi ya miaka 35 hawezi kutembea. Kwa hiyo kukaa sehemu moja ikamsababishia hayo maradhi. Sisi ndio tunamwamini.
Unavyoamini. Kwa nini unaamini?
Kwa sababu na tunaamini hivyo, ndio maanake madaktari wote tulipokuwa tunaenda wanasema kwa sababu ya kukaa sehemu moja maradhi yanakuwa yanarundikana. Kwa hiyo inabidi na sisi tuamini. Lakini kama ni diabetes alikuwa juu ya vidonge type 2 anatumia vidonge.
Na mwenendo wake wa sukari alikuwa akitumia vidonge, mlikuwa mnamcheki kwa muda gani?
Mwanzo tulikuwa unajua pale mwanzo ukipata tatizo na kwa kila mara unamcheki. Lakini kwa vile madokta walitushauri tuna mashine yetu, tumenunua mashine yetu pale tunapohisi mara nyingine kwa huyu mgonjwa yuko vizuri, watu tunakimbilia kumcheki sukari na presha.
Na dalili gani ilikuwa inakupelekea kujua yuko vizuri?
Labda kizunguzungu, mwili kulegea, au kuona hana nguvu hivi mwilini, au wakati mwingine unasikia kama mikono inakuwa stiff hivi. Ndio tunakimbilia kupima pressure na sukari.
Na unagundua sukari inakuwa ngapi, pressure inakuwa ngapi?
Mara nyingi pressure yake hapo mwanzo ilikuwa haikai, haishuki. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunaona tatizo litakuwa ni pressure, na ndio maana mara nyingi tunakimbilia kupima pressure na sukari, lakini kipindi hiki hapa cha karibuni ilikuwa ni sukari.
Sukari yake ilikuwa ngapi kipindi hicho?
Sukari inafika 18. Inafika 18 au wakati mwingine mara unakuta iko chini kabisa.
Kipindi gani inakuwa 18, kipindi gani inakuwa iko chini kabisa?
Dalili zinafanana.
Dalili zinafanana.
Dalili zinafanana.
Kwa hiyo kinachogundulisha iko chini kabisa ni baada ya kupima au Kwa sababu dalili ni zile zile.
baada ya kupima. Dalili naona zinafanana. Ni kwamba nakwambia mimi sina raha, najisikia sina nguvu, yaani sijui kitu gani kinatokea. Kwa hiyo tunalazimika muda ule kufanya vipimo ili kuhakikisha haya matatizo mawili haya, au kama yametokea sasa ndio kuyatibu. Na aidha ni kuongea na daktari wake au kupeleka hospitali.
Okay. Na miguu umesema ilipooza muda mrefu tokea alipopata homa ile ya wakati wa uzazi. Ni una kumbukumbu hasa ni hatua ipi ilichukuliwa kurekebisha hilo?
Alifanya yani, kwa sababu ile tatizo lilipotokea ilikuwa ni taratibu taratibu, lakini mwenyewe ndo anahisi kwa mimi nimefanyika miguu yangu mizito. Alifanya pale Muhimbili vipimo vingi, Kuangalia nini tatizo, ambao kipimo kimojawapo alichokifanya ni walikatwa mshipa katika mguu wake wa shoto kwa nyuma hivi kwa chini ili kupima, yaani mwisho kwa matatizo hayajaonekana. Basi watu ilibidi wakate mshipa waende wakampime.
Walikuja na jibu gani?
Hakuona pia tatizo. Kwa hiyo halikujulikana tatizo lolote. Baada ya hapo mwaka 92 alienda Pakistan ili kufanya matibabu ya hiyo miguu. Pia na kule halikujulikana tatizo. Na katika mwaka 2012 Disemba hivi alienda India kuangalia tatizo, pia na kule hakuona tatizo.
Okay. Usingizi wake ukoje? Anapenda kulala saa ngapi? Anaamka saa ngapi?
Yeye kwa vile mtu wa kuswali, mida ya swala ataamka ataswali, kisha kuswali anasoma Qurani yake. Kama ikifika saa 12 au saa 1 tena huwa anapumzika.
Anapumzika.
Tena hapo akiamka kama muda wa saa 4 tena, kwa sababu kuna swala ya zuhur na nini, tena yeye huendelea. Kwa mida ya swala yeye mida yote anakuwa kabla ya swala kashajiandaa ili aweze kuswali, na ashaweka na nyiradi zake, mida yake yote ile anakuwa anafanya nyiradi zake. Na usiku kwa sababu yeye hajiwezi, anataka msaada wetu mara nyingi, basi huwa anakaa mpaka saa 4 ndio tunamwandaa ili alale. Kwa hiyo usiku analala siku ya hiyo, alfajiri anaamka. Tena mchana huwa tunamwambia ushakuswali ya dhuhuri, ushakula, wewe pumzika kidogo, kwa sababu muda mwingi unakuwa uko macho.
Kwenye kwa macho. Okay. Ndio hawezi kuniambia chochote, hawezi kuniambia chochote ni mkubwa.
Watoto wangu hao wapo.
Sio, lakini alikuwa wapi hiyo sehemu kama
Nimetumia dawa zako zile, naona zimenifaa.
Kwa nini zimekufaa na zimekufaa nini?
Nikienda kupima vipimo vinatoka vizuri.
Na mwenyewe anajisikia
Mwili wako unajisikiaje?
Mwili wangu kwa machofu ninayo mpaka leo.
Lakini nafuu, uone nafuu pale mwanzo na sasa. Uone nafuu pale mwanzo na sasa tuae. Nafuu sio kwa kichwa, kwa kuongea. Unayo nafuu tangu pale mwanzo na hivi sasa, sio kwa mdomo, kwa kichwa. Wala kuongea na wewe.
Nimepata nafuu, sukari yangu iko sawa.
Anasema lakini anaitikia kwa kichwa, ndio kuna nafuu.
Lakini nyewe mnayomuuguza kwa sababu ndio mko naye karibu kama mzazi wenu.
Ndio, ndio.
Acha masuala ya vipimo. Sumu ulisema ilikuwa 1075, sasa hivi iko
Na 75. Sasa hivi iko 250.
5. Lakini ile taswira ya mgonjwa ukimtizama kwa ni mtu umemzoea, unaishi naye, kitu gani unapata picha ya
Ana utofauti sana, kwa sababu mwanzo alikuwa akikaa, yaani utamuona tu the way alivyo kama anaumwa huyu mgonjwa, huyu ni mgonjwa. Lakini sasa hivi ukija ghafla ghafla, yaani hata ukimuona hivi utasema tayari kashapona kabisa tayari, kumbe bado maradhi yamebakia kidogo sana, si ndio mae? Sasa hivi mtu akija akiambia huyu anaumwa hawezi kuamini, si unamuona dokta alivyo.
Au akiwa na watu wake kwenye simu akiongea, anaongea mwenyewe, hawaoni kama anaumwa kwa sababu anapiga na stori zote,
Na stori zote
kwa sababu watu wake kishawazoea kupiga nao.
kisha zoea kuongea nao. Okay.
Ile hapo mwanzo alafu simu anakataa kabisa, mimi sitaki simu.
Simu inakuwa mbali.
Sasa hivi imemsaidia sana dokta, dawa kwa dawa imemsaidia sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, imemsaidia na tunaendelea kutumia, Mungu atajalia.
Amen. Lakini miguu ningeshauri kitunguu saumu, ningemchukulia kitunguu saumu Na kitunguu maji.
Yeah.
Hivi vitu viwili ukasaga pamoja na mafuta ya mbarika na mafuta ya basoda. So ile inafungua na kurejesha joto katika misuli ambayo haiwezi, yani ile kulemaa, kupooza mkono na mguu. Sasa ile inazidisha joto. Sasa joto, damu itakuwa inafanya vizuri. Kama nikipata safari nikikumbuka, kuna unajua uchafu unaokuwa tumboni ndio unaingia katika, inaziba, ni kama mithili ya ganzi. Kwa hiyo mawasiliano yale ya mwili yanakufa. Unaweza ukatizama kwenye vipimo vyote usione tatizo, lakini tatizo linakuwa liko hapo. Kwa mguu unakuwa haufanyi, yani mawasiliano ya jenereta kwenye uti wa mgongo hayatupi vizuri moto, lakini ukitizama unaweza kuona damu inafika, lakini mguu haufanyi kazi. Lakini ukichukua kitunguu maji kimoja kile ukakatakata vile, ukakata kitunguu saumu bila kumenya, ukablenda kikombe kimoja kile cha mafuta ya basoda na nini, ukablenda, ukakamua vizuri, ukawa na kazi ya kumchua. Lakini kwenye kidole cha mguu ukawa unachua hii sehemu hii hapo, ukawa mtu anamchua hivi na anachua hii sehemu, utaona hisia inaanza kurudi. Kwa hiyo tatizo la miguu nafikiri ukifanya hivyo itakuwa kidogo, anaweza kuwa na afadhali ya kuanza move, kuinuka inuka na kufanya shughuli zake angalau ndogo. Na sumu kushuka kwa kiwango cha siku ngapi imetumia? Jumamosi. Siku 12. Okay.
1075 kufikia 255.
255. Sasa nafikiri pale ni kama nitaweza kukutengenezea nyingine ili kufika kwenye kiwango cha mwisho cha normal, lakini 4A9 inabidi atumie kwa muda mrefu, miezi miwili, lakini hasa afikie miezi mitatu. Kufikia miezi mitatu nguvu za mwili zote zitarudi, na kama mtaacha kabisa kumpa chakula cha sukari ikachukua muda mrefu kama miezi 8 hali chakula chote cha sukari, hatakuwa na sukari maisha yake yote. Kwa hiyo hata akila chakula cha sukari, sukari haitokuwepo. Lakini kama mtaweza kudhibiti hiyo hicho kipindi cha dawa ile ni kwa sababu ya taulo kubwa, kuhakikisha unasaidia vidonda vya tumbo viondoke. Kwa hiyo mkishapiga picha, mkifanya vipimo kuona vidonda hamna, ile acid yote imeondoka, so uchafu anapoenda kupata choo kwa wingi, uchafu wote ule unaondoka. Kwa hiyo fungus ule utumbo ukianza kuota vizuri, mtasimamisha hiyo. Kwa hiyo ukisimamisha inakuwa ni 4A9 peke yake kwenye uji, saa 2, saa 2, saa 2 usitie saa. Kwa hiyo ukiweza hilo, atakuja kunywa chai na sukari, wala haitopanda sukari, wala sukari haitokuwepo tena katika mwili wake. Hiyo miezi 8 kama unaweza kudhibiti hiyo.
Yaani 3 months atumie.
Na akishamaliza miezi 3 unampa
naendelea nayo, lakini tufanye kipimo gani umesema?
Sina madonda ya tumbo. Baada ya miezi 3 utamfanyia vipimo, sawa. Mkishamaliza hilo la madonda ya tumbo, ili sukari isirudi, kwa sababu yote yanazaliwa na sukari, sumu nini, infection, hasa ni sukari. Bali sukari ikirudi kuwa kwenye 6, kila ikifika 7, sasa msimpe chakula chochote ambacho kina sukari. Sasa mkiweza kulidhibiti hilo kwa muda wa miezi 8, hata kila sukari haitopanda wala haitosoma kwenye kipimo. Kwa hiyo inategemea sasa mtazamo wenu na maamuzi yenu kama watoto ambao mna, lakini mkiliweza hivyo mtaondokana na ile gharama Ya matibabu na ile nenda huku nenda huku nenda huku itakuwa na maradhi yanaongezeka. Unajua kukaa tu chini muda mrefu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni vizuri sana wanaomwangalia wakalitizama hilo, Mungu ajalie lifanye hivyo. Ushauri wake ni upi kutokana na huduma tuliyomfanyia? Mkizungumza Kihindi, maana labda Kiswahili, unajua mtu ashazoea lugha yake.
Shauri kwa vile kutokana na hali yake ilivyokuwa na ilivyo hivi sasa, na binadamu tunaishi kwa matumaini, na kwa sababu tunatumai kwa atakuwa vizuri kabisa na atapona kabisa, na kwa hiyo tunajua matatizo kama haya waweze kutumia. Yaani hata kama mimi nilikuwa na uwezo hata pale hospitali ningeona madokta wale wenye matatizo ya kidney, liver, kongosho, wote nipeni namba zao waweze kujaribu hizi dawa. Sio kujaribu kwa sababu tuna imani waweze kutumia wapate naona, kwa sababu binadamu kama binadamu bwana, kitu kama hiki na inakujia imani kwa, yani kwa kila mmoja apone. Na hii ni dawa naona ni mujarab kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inasaidia sana. Kwa hiyo ni kwamba sema kweli, yani imani inanijia
alivyo na anavyoendelea, anahisi labda kitu fulani kingeondoka, kitu fulani hapo alipo, nini kifanyike ili aweze kuwa imara zaidi. Unajua mtu unaweza kuwa unasema mimi nikilala usiku masaa 8 nitakuwa nimepona, au mimi nikiweza kufanya hivi nitakuwa niko. Hiyo ndio nilikuwa nakusudia. Kuachana na mambo ya vipimo. Vipimo mimi sina wasiwasi kwenye upande wa figo, kongosho na nini. Najua ukitumia dawa vizuri sumu yote itaondoka. Huko sina wasiwasi nako, lakini mgonjwa mwenyewe anaweza akawa anasema mimi kitu fulani kikikaa vizuri.
Ngoja tumuulize mgonjwa tuweze kujibu hilo swali. Ili
yaani unataka uwe nini? Yani miguu yako ipone, upone.
Miguu nishamueleza hiyo, kama utamfanyia na havina gharama, ifike hata 5,000 hiyo kitu. Kwa swala miguu ni
Amikono kabisa.
Naam. Nasema ongea Kihindi hawataniambia Kiswahili. Naam. Miguu tumemaliza, nimemwelekeza na Mungu akijalia, niko safarini, tatizo nimeshalijua. Kwa hiyo Mungu akijalia, akinikumbusha, nitakutumia dawa. Ukiifanya mimi naamini hili tatizo litaisha tena bila shaka yoyote.
Alafu hospitali walikuwa wanaweka kitako hivi, mara hafla moja nikadata ubongo siku ile wiki mbili sasa.
Wakati wamekubeba ina maana kumvuta.
Sasa hivi hivi ukimweka hivi analia, au ukimlaza analia, bado mgongo.
Hiyo ni 4A9.
Ndio maana nakwambia hivi kwa sababu anapenda ule mgongo wake
aweze kukaa vizuri,
ili aweze japo kukaa bila maumivu.
Bila maumivu. Na ana kilo ngapi?
Kilo zake hatujaweza kuweza hawezi.
Okay.
Lakini ni zaidi ya 90.
Zaidi
ya 90.
Sema mwenyewe
anachotaka. Anachopenda hapo apone, nguvu zake,
ana
kazi zake,
kwa sababu yeye hapendi kutegemea watu, anapenda ibada, anapenda kujishughulisha muda wote. Yaani hata kama hawezi kufanya kazi yoyote, basi leteni saumu mimi nichambue, nipeni mchicha mimi nichambue,
Pilika pilika zile za familia.
Ukiachana mambo yake ya ibada. Kwa hiyo hapendi kukaa tu bure bure. Kwa hiyo anapenda rudi hali yake nzuri, hali ya uzima, ili aweze kushughulika na mambo yake.
Okay. Unasemaje bi mkubwa? Bi mkubwa, mimi nashukuru kwanza kuja kutembelea, na leo ni Ijumaa. Afadhali kuliko kuniona.
Ukiongea wenyewe atajua anaongea na dokta.
Naongea na dokta. Okay.
Lakini kuongea na mtu usiyemjua
Usimjua inakuwa kidogo changamoto.
Usishangae kupigiwa simu kwa sababu akiwa mzima watu wake anapigia mwenyewe simu, anishauri wala nini,
Akanipa.
Atakupigia simu utapigia story hapo.
anaweza kakupigia mwenyewe simu, we dokta, mimi nataka hiki, nataka hiki, nipe dawa. Au dokta wewe chochote hata kupigia au atakuuliza maswali mwenyewe utashangaa huyu mtu vipi, kumbe kashakuzoea leo tayari.
Ah, okay.
Kwa hiyo usije ukashangaa. Ikaa vizuri hiyo simu ile pale, yeye anachukua, sio mpaka niulize mimi.
Ate. Ah.
Anapiga mwenyewe simu, ataongea na wewe.
Okay.
Sindio ma?
Do.
Hivi ndio ukimwona yuko vizuri mgonjwa huyo, ndio utamuona tu activity zake zile.
Na hapa kitandani.
Hapa lakini kitandani yupo kwa vile hawezi kutembea, lakini anajiamulia mwenyewe cha kufanya, anaelewa, anajitambua, kwa hiyo anafanya.
Unajitambua.
Akitaka kuongea na mtu yoyote yule anaweza kuongea naye.
Oh.
Na hapa ndo tulipomweka, tukamwambia kitu chochote, yuko free.
Ah, akitaka chochote.
Yaani yuko free kwa sababu tunaelewa yeye ni mama yetu.
No.
Yeye ni mama yetu, kwa hiyo hatuwezi tukamwekea masharti au manini. Ni yoyote tu anaongea naye, anataka kufanya chochote, labda kama kitu hawezi ndo anaomba msaada kwetu, lakini akikuwa mwenyewe anajiweza mambo yake yote anafanya.
Angeyafanya mwenyewe.
Mungu atakujalia atapona. Dokta kashatupa
Yeah.
Na dua siku ya Ijumaa ni mashuhuri kwa dua zake.
Na dua tu, dua zake, maanake dokta naye mashallah naye si mbaya,
Endelea kumwombea dua dokta.
Inshallah, inshallah.
dua zake asitusahau.
Basi bibi mkubwa, mimi nikuage, nikushukuru kwa kukaribia nyumbani kwako, na tumeongea na nimekuona na wewe umeniona. Kwa hiyo tuombe Mungu atukutanishe tena
Amin.
Kwa mazuri,
kwa mazuri, amin. Atukutanishe kwa mambo sio kwa mabaya.
sio kwa mabaya.
Amina.
Una lipi la kuniambia lingine la mwisho ambao unaweza ukaniambia?
Yaani kidogo
Basi naombe dua kama unataka, kuna cha kuniambia.
Mwenyezi Mungu nakuomba atakujalia
Amin, amin,
kila baya likuondokee,
amin, amin. Dua kubwa ile tosha.
dawa zako zikufai.
Okay. Haya jamani, sasa
Safari yako iende salama na urudi salama kufika
amin, amin ya Rabbi.
Utuletee na dawa ya mama.
Okay, inshallah khair. Haya jamani, mimi naombeni ruksa, au kama una cha kuniambia niambie, kama huna cha kuniambia karibu.
Kuna swali moja nilikuwa nataka kuuliza hapa katikati, wale wagonjwa ambao wana kensa za damu,
4A9 ndo inashughulikia kansa ya damu. Kuna namna ya kutumia kuibadilisha, lakini kansa ya damu, haya mambo yetu sisi ya hiyo inafanya kazi vizuri sana, kwa sababu kansa ya damu asili yake ni zile cells kushindwa kufanya kazi vizuri.
Maisha na
Kwa hiyo utaenda kuchambua, lakini mzizi uko pale. Sasa 4A9 inaimarisha zile cells
kwa hiyo ni kinga kubwa pia.
nzuri sana. Kwa hiyo asubuhi ni vizuri kunywa kwa niaba ya kujikinga na magonjwa ambayo si ya lazima na kuepuka gharama za matibabu. Kwa hiyo na masumu yakiwa mengi ndio hayo tena gharama yake, pilika zake inakuwa ni kuepusha, ni kujikinga na kuongeza kinga mwilini. Kwa hiyo 4A9 sio mpaka mtu awe mgonjwa tu, hapana. Asubuhi ukipata kikombe chako kimoja unakuwa active zaidi kufanya shughuli zako.
Mariesa.
Hilo somo
Mgwani dokta anasema muangalie.
kweli kweli, maana kweli naanza tena ugonjwa
Niyo tumchukulie hiyo itaondoa na kitunguu saumu na nini na basoda.
na batisoli
Nafikiri hapa kwenu Kariakoo ndio viko vingi
tunavyo kwanza, hata batisoli
Umesema mafuta nyingine inaitwaje?
Soda na nyingine.
Na mbarika. Mbarika ambapo yapo mengi tu, afike hata 5,000. Ukitengenezea sasa hivi unamchua. Na mimi kikubwa nikumbushe kumbushe tu na simu ili nikutumie.
Lakini kuna dawa utamtengenezea kabla.
Leo nafikiri
Ni kama hii ya maji au
yaani hiyo ya maji, kwa hiyo tuflash sumu yote iliyo mwilini haipo. Kwa hiyo kilichobakia ni kiwango kidogo. Kwa hiyo kikiisha chote basi, kwa hiyo nyingine kuigusa.
Kama siku 10 sasa hivi tufanye vipimo tena.
Sio mbaya. Sasa umeshapata picha, unajua pima mara ya kwanza ulikuwa unajua ilikuwa 1070, si ndio? Ikashuka ikawa mia ngapi?
430.
430, imeshuka imekuwa 200. Kwa hiyo utapanga distance ile kujua kiwango fulani ukute noma.
Nikienda nimekuta no.
Okay, basi ndio hiyo. Na unaweza ukapima hospitali mbili kama uwezo unao ili kupata, maana wakati mwingine vipimo huwa vina
Nilifanya kile cha 1075, nilifanya hospitali na pale.